Mzuri kwa ambao unawaongoza. Sisi kwenye majeshi humu tunasema wafuasi wako unatakiwa umjue kuliko mama yake anavyomjua. Wafuasi wako unafanya deployment, huhitaji kufikiria mara mbili, nataka nimpe jukumu nani, unataja kwa jina. Changamoto zao unazijua, kila mmoja uwezo wake na kila kitu unaujua, ili kusudi uweze kumpangia sasa kazi kulingana na uwezo alionao. Ukiona imefika mahali wewe kama kiongozi hakuna mfuasi anaokuja kukutakia hali, kukutaka ushauri, kukulilia shida, basi ujue leadership yako ni questionable, kwa sababu uwepo wako ni kwa sababu uwepo wa wafuasi. Sasa kama mfuasi anaogopa au anashindwa kuja kukuona kwa ajili ya shida yake, basi wewe uongozi wako is questionable, na hata hicho cheo ulichovaa nacho kinakosa maana. Ukishakuwa kiongozi, kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya kwa wafuasi wako, wakuheshimu, wakupende na wakuthamini kulingana na wewe jinsi unavyotatua shida zao. Na ndio maana wewe sasa ukawa una cheo kingine kuliko yeye. Utakapopoteza hiyo nguvu kwa huyo askari unayemuongoza ya kutokuwa na nguvu ya kuweza kutatua shida zake na matatizo yake, basi wewe kama kiongozi unakuwa umefeli. Ni vizuri kutambua kuwa kutekeleza majukumu yenu mtaendelea kukabiliana na wahalifu ambao watajaribu kukiuka taratibu na sheria zilizopo. Hivyo katika kukabiliana na uhalifu wa rasilimali za misitu na nyuki, hakikisheni taratibu zote za kisheria zinafuatwa na kuzingatiwa kama mlivyofundishwa ili kuokoa rasilimali za muhimu za taifa. Kwa kutofanya hivyo, mtahatarisha usalama wenu wa rasilimali zetu kwa ujumla. Hapa kinaelezwa kwamba tufuate sheria. Tungekuwa kila mmoja hafuati sheria, nchi isingeenda. Pamoja.
Sasa leo wamegeuzwa kuwa maaskari, kwa hiyo ni kitu kipya kwao. Maana ya kuvishwa cheo ni nini? Ni vizuri hiyo tafsiri ikawa vizuri, lakini pia kukitumikia hicho cheo ni nini? Na la tatu ni kwamba tumeona umekuja kuapa kwa mwanasheria hapa mbele, Mheshimiwa Valentino. Kuapa maana yake ni nini? Wengine wananyosha mkono hivi juu, kuna kitu ameshika hapa na karatasi wanaapa.